Ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Sasa basi, hapo Jumatano muungano mpya wa upinzani NASA umesaini mkataba rasmi wa mshikamano na kutangaza ajenda yake kwa taifa. Na hata hivyo, muungano huo haukutangaza mpeperushaji rasmi wa bendera yake, huku ikiarifiwa kwamba utafanya hivyo baada ya mashauri zaidi. Kile muungano wa NASA ulifanya ni kutangaza nguzo 7 zitakazosimamia uongozi wake. Miongoni mwa nguzo hizo ni uwiano wa taifa, kutatua dhuluma za kihistoria za serikali dhidi ya Wakenya, kuhakikisha haki na usawa kwa akina mama, walemavu, vijana na makabila madogo, kukuza ugatuzi na serikali za kaunti, kubadilisha filosofia ya serikali kuwa ya kuwahudumia Wakenya, kutekeleza haki za kimsingi kwa mujibu wa katiba ikiwemo kuhakikisha Wakenya wanapata chakula na huduma za kufaa za afya, na mwisho ni kuondoa umaskini na ukosefu wa ajira. NASA vilevile imetangaza mpango wa kusaini kanuni za kusimamia utendakazi, ambapo maafisa wote wa serikali watasaini mkataba kwamba hawatahusika katika kuomba tenda za serikali au kampuni zao kuuza bidhaa kwa serikali. Mawaziri na maafisa wengine watakaoteuliwa watalazimika kujiuzulu iwapo idara zao zitakumbwa na ufisadi, na wanaosita kufanya hivyo watafutwa kazi. Swala kuu hapa ni je, ni nini tofauti hapa kati ya ahadi hizi na zile za Jubilee? Na kitakachowezesha NASA kutekeleza ahadi zake ni kipi? Jubilee ilitoa nguzo 7 lakini zilisahaulika chache baadhi ya hizo. Je, Mkenya wa kawaida ataamini vipi kuwa NASA itaweza kutekeleza ahadi ilizotoa, ukitilia maanani kwamba wanasiasa ni wepesi wa kuahidi lakini wagumu sana wa kutekeleza? Ndiyo baadhi ya masuala ambayo tutachanganua siku ya leo. Lakini kabla hatujaanza, tungependa kutuma risala za rambirambi kwake jamii na marafiki wa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri. Na tungependa pia kuomba kwamba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Karibuni Mheshimiwa Ichung'wah na wakili Bobby Mkangi. Tuanze na wewe Bobby, wiki yako imekuwa namna gani?
Wiki imefana, imekuwa nzuri. Kazi nilizoendesha zimekuwa za kunoga. Lakini haswa jana ndio nilifurahia, manake niliweza kuzuru eneo la taifa hili ambalo sijawahi kuzuru hapo awali. Sehemu inayojulikana kama Magogoni, sio mbali sana, Kiambu County, kama kilomita 20.
Oh, Magogoni, Kiambu. Nadhani Magogoni iko Kisauni kule.
Kuna sasa
Naam.
kilomita kama 21 hivi kutoka mji wa Thika, na kule tulikuwa tumeenda kuzuru na kuangalia eneo ambalo kutakuwa na mradi wa watoto, mradi wa kuwasaidia watoto ambao pengine maisha yao ni magumu, wengine pengine wamepotea kitabia.
Okay. Ndio. Aha. Naam.
Itakuwa mradi wa ukulima wa kiasilia ama wengine wanasema organic farming, na kutumia huo mradi kuwasaidia watoto pia kurekebisha maisha yao.
Ndio. Aha. Kwa hivyo walengwa ni vijana.
Ni vijana, vijana.
Ndio.
Kwa hivyo tulikuwa tumeenda kuzuru kule, lakini pia kujionea jinsi wa Kenya katika maeneo mengine wanavyoishi na wanajitafutia riziki.
Aha. Wanavyoishi, kujikimu kimaisha. Naam.
Na kule nimeona wanafanya kazi kweli, ni wakulima, masuala ya karakana za mawe, yani quarrying. Kwa hivyo nilifurahia kujumuika nao na kuwaona.
Kaunti ilikuwa Kiambu lakini ilikuwa eneo bunge la
Thika, Thika, yeah.
Thika. Ah, okay. Thika Town.
Yeah.
Mheshimiwa.
Asante, asante TJ. Kwanza naomba uniruhusu pia nitume risala yangu ya rambirambi kwa jamaa na marafiki wa Gavana Gachagua na watu wote wa Nyeri na hasa pale kwa Mathira ambapo nimeoa toka pale.
Ndio. Ah, vizuri.
Kwa hivyo niwape pole na tuwaombee majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
La pili nimshukuru Bobby, ametembea Kiambu na ameweza kujionea kuwa watu wa Kiambu ni watu ambao ni watendakazi.
Na waungwana.
Wanachapa kazi.
Ni watu ambao wanafuata mfano wa Uhuru Kenyatta, ni watu ambao wanajifanyia kazi.
Wanachapa kazi. Ndio.
Isipokuwa ni hitilafu kidogo tu na Bobby ataniunga mkono nikisema kuwa kama serikali ya ugatuzi ingefanya kazi vizuri, hasa pale kwetu Kiambu, hawa watu wa Magogoni, ukulima kidogo kidogo ambao wanafanya waweze kufanya mambo kama value addition, na hata wale wa kwari, Ni watu ambao wangeweza kujisaidia vizuri zaidi. Lakini tunaomba Mungu ya kuwa uchaguzi ujao wananchi wa Kiambu wataweza kuchagua magavana na ma MCAs kwa serikali ya kaunti ambao watawajibika na wenye watawatendea kazi ili mahali wanajisaidia wanaweza kujisaidia vizuri zaidi. Lakini wiki limekuwa ni wiki iliyo na mafanikio, na isipokuwa ni hayo kifo cha gavana wa Nyeri.
Cha gavana Nyeri.
Ni wiki ambayo imekuwa na matukio mengi mazuri, mengine ambayo yatupa matarajio, mengine ambayo pia yatua moyo, lakini hiyo ndio hali ya maisha. Niliweza kutembea na mimi eneo la North Rift, kwa Rift Valley huko Eldoret, kutoka
67 Stadium.
64 Stadium, eh?
Hapana, siwezi enda. Of course, 64 inaitwa 64 Stadium.
64 Stadium, eh?
Inaitwa 64 sio 67. Na 64 ningeenda kama ingekuwa ni mkutano ambao ni wa watu walio na mwelekeo wa kwenye wanaelekea, lakini singeweza kwenda mkutano ya hao watu sijui wanajiita sijui NASA sijui nini.
Ndio.
Na ni vizuri walitembea wakajionea na wakapeleka sarakasi Eldoret, watu wakasikiza na kisha wakawaga kwa heri. Na nafikiria venye nilisikia, sababu nilitoka Eldoret jana Jumamosi masaa ya alasiri hivi, na hata wananchi wakitembea kwenda mle nilikuwa nasikiza wanasema acha tukaone sarakasi, tukishamaliza sarakasi tungojee kupiga kura tupigie Jubilee.
Ndio, asante sana. Na yangu pia wiki imekuwa nzuri, nashukuru, licha ya kwamba tumepata msiba huko Nyeri. Na kabla sija kwenda kwa swala ambalo nilikuwa nimeuliza hapo awali, ningependa kuuliza swali kuhusiana na msiba huu. Nimesoma mahali kwamba kufuatia kifo cha governor, itabidi kwamba kikatiba baraza la mawaziri wa kaunti ya Nyeri kwamba litavunjwa. Kishaapishwa yule naibu wa governor atachagua baraza lake yeye mwenyewe. Sijui kama kikatiba ndio hali halisi inayohitajika kufanyika.
Ndiyo hali ya kikatiba.
Ndio.
Ibara ya 179 ibara ndogo ya 7 inasema kwamba endapo kutakuwa na nafasi, kutatokea nafasi katika wadhifa wa ugavana, basi lile baraza la kamati ama kamati ya utekelezaji ya pale katika ile kaunti litavunjwa kabla ya aliyekuwa naibu wa gavana kuapishwa rasmi na kuchukua wadhifa wake.
Ndio. Apishwa na kuwa
Na falsafa ya kuvunjwa kwa hii kamati ni ili kuweza kumpatia atakayechukua hatamu nafasi yake kuweza kuwateua mawaziri wapya ambao wataendelea kufanya kazi naye, kwa sababu hawa mawaziri ambao wanahudumu kwa wakati huu wanahudumu tuseme kitaaluma at the governor's pleasure. Na ni kamati ya ambaye yeye aliwachagua ndio waliidhinishwa ama walichunguzwa na county assembly, baraza la county.
Ndio.
Lakini sasa hii ni kutoa nafasi ili gavana ambaye atachukua hatamu aweze kuwa na fursa ya kuweza kuchagua timu yake ambayo itaendelea kufanya kazi naye.
Sasa basi swala ndovu wiki hii imekuwa kwamba NASA wamekwenda wakasaini mkataba wa uwiano kwamba watakuwa pamoja, hawatawachana wakati wowote ule.
Kabla tuende hapo TJ, na wakili, ulisema wakili anayeaminika.
Naam. Ndio.
Unajua wakati mwingine napenda kumwamini huyo wakili wakati
Wakati akizungumza na
atetei wale ambao unawajua wewe, sina hoja kuwataja.
sawa.
Na nimemwamini yale aliyosema, lakini ingekuwa ni vizuri. Tunaelekea kwa uchaguzi mkuu kwa muda wa miezi kama 6. Na matarajio yangu na ombi langu ni kuwa deputy governor wa pale Nyeri hata wangatua mamlakani wale mawaziri ambao walikuwa watendakazi chini ya Governor Gachagua. Ikiwa pia kama ishara ya heshima kwa gavana aliyetuaga, ni ingekuwa vizuri hata kwa ile tunasema kwa kimombo continuity.
Ndio. Kwa gavana alio. Lakini inafahamika kwamba walikuwa na uhusiano mzuri sana wa karibu kufanya kazi pamoja.
Alikuwa na uhusiano, hata umeona kwa magazeti, wadadisi wa kisiasa na waandishi wa magazeti wakisema ni baadhi ya ma deputy governor ambao hawajakuwa wachache ambao hawajakuwa na mitafaruko kati yao na governor wao.
Wachache sana nchini na magavana. Ndio.
Na ni vizuri kama kwa ishara ya heshima kwa governor aliyetuaga kuwaacha wale ambao wamekuwa kazini waendelee na kazi.
Na nadhani pia ina busara pia, kwa sababu kama alivyotaja mheshimiwa, ukiangalia kipindi kilichosalia hadi uchaguzi mkuu na wananchi wanatarajia kupata huduma.
Huduma.
Lakini kisheria, kitaaluma ni kwamba hao wataachishwa ama lile baraza litavunjwa, lakini kama mheshimiwa
Hapa ni
Aliteue tena,
alivyosema anaweza
sheria na hekima. Sasa wacha tuone hekima yake.
baada ya hapo sasa anaweza kuwateua tena hao hao
kuwateua tena wale,
Okay.
ili pia waendelee, kusiwe na, kwa sababu unajua kazi ya kuwateua wapya alafu lazima county assembly wakague, huo muda utakuwa tumefika uchaguzi mkuu.
Kuwapatia wananchi wa Nyeri huduma. Kweli, kweli kabisa.
Kwa hivyo nafikiri ni swala la busara pia kiusimamizi, kama kitaaluma ndio baraza litavunjwa ama kamati itavunjwa, lakini baada amechukua hatamu awateue hawa hawa. Kwa hivyo itaharakisha hata utaratibu wa uchapaji kazi.
Sasa basi, nimezisoma nguzo 7 za NASA.
Ndio.
Swali ni je, Mkenya wa kawaida ataamini vipi kuwa NASA itatekeleza ahadi ilizotoa, ukitilia maanani kwamba wanasiasa ni wepesi sana wa kuahidi, lakini wagumu sana wa kutekeleza? Naam.
Ndio kauli ya karibu kote ulimwenguni kote na hata ulimwenguni kote.
Na hii ni wanasiasa wote, iwe ni Jubilee, iwe ni NASA,
isipokuwa Jubilee.
wote kuahidi rahisi sana.
Wengine wanasema tu isipokuwa Rais Trump ambaye aliahidi na
Hasa hilo swala la uwiano, kwa sababu hivi Kenya hivi sasa kuna mgawanyiko mkubwa sana wa kikabila, na yani ni matumaini yangu kwamba yeyote ambaye atachukua hatamu ya mamlaka hapa nchini Kenya ataliweka nambari 1 hilo swala.
ni kweli, ni kweli.
Naam.
Na ni kweli kama ulivyosema, katika masikio, vichwa vya nasema maeneo yote ulimwenguni, wanasiasa si watu wa kuaminika kwa urahisi.
Ila Trump alisema atafukuza watu, akachukua utawala akaanza kuwafukuza.
Ni Trump alisema, sasa ndio wengine wanasema, sasa wengi wengi wanamnyoshea vidole, lakini yeye aliahidi na akachaguliwa na anafanya hayo hayo.
Na ndio yale alikuwa akiahidi katika. Naam.
Lakini niseme pengine
Lakini Bobby, kumbuka yale ambayo aliahidi mengine ambayo hayangeweza kutekelezwa.
ni kweli
Unaona ameenda sababu aliahidi akilenga uchaguzi, na sasa ashachaguliwa, hata yeye
Ndio.
inakuwa ni vigumu sasa.
akifanya mengine inakuwa anajua ni vigumu sana kuyatekeleza.
Kuyatekeleza.
Unaona yale ambayo mahakama ishasimamisha, mahakama kuu huko Marekani. Kwa hivyo pia hata sisi wa Kenya tuelewe kuwa yale ambayo tutaahidiwa wakati huu wa siasa, utekelezaji ndio jambo muhimu.
Ndio. Ndio hali iliyoko hapa pia. Ndio.
Lakini kuwe na sababu nzuri, kwa sababu nakumbuka pole tunaingia siasa za Kiamerika, lakini ndio ile tuweze kuelewa upana wa siasa na uongozi bora. Mwenzake ama aliyekuwa rais kule Obama, akiondoka, yale ambayo hakuweza kutekeleza alitoa sababu za kina. Sema hili niliahidi lakini sikuweza kwa sababu pengine ya bunge, kwa sababu ya hiki na kile, mienendo ya siasa za kiulimwengu. Kwa hivyo endapo utaweza kutoa sababu nzuri kwa nini hukuweza kufaulisha yale ambayo uliahidi, basi pengine wananchi ama wale ambao waliokuchagua watakuamini na watajua ni kwa nini hayo mambo, wataelewa ni kwa nini hayakufanyika. Tukirudi kwa swala la NASA, niseme niwapongeze kama chama ama muungano wa kisiasa na mrengo wa kisiasa, na haswa kwa sababu kwao kutangaza hizi nguzo saba kunachangia swala moja ambalo ama hoja moja ambayo ni ya kina sana ama ya kimsingi, kwamba tunaondoka katika siasa za kauli mbiu tu, slogans,
Mrengo. Ndio. Ndio.
na kutusiana ama kunyosheana vidole, lakini sasa tunaingia katika maswala, katika hoja. Kwa hivyo kwao kusema kwamba tunakuja kuwaomba ridhaa kama NASA kupitia haya maswala saba ni swala la busara, kwa sababu sasa Mkenya zaidi ya kuangalia tu ni viongozi kina nani, wanatoka wapi, ni makabila gani, sasa tumewekewa katika daftari issues, maswala, mambo ambayo sasa tunaweza kujadili, tuchanganue, tujaribu tuangalie kama Jubilee wamesema haya ndio saba waliahidi mwaka wa 2013, haya ndio ambayo watakayofanya, na wanasema wakiregeshewa ridhaa wataendelea hivi. Na tukiangalia upande wa NASA, haya ndio mambo ambayo wamesema watayatekeleza. Kwa hivyo sasa sisi kama wananchi tuanze sasa kujadili kwa mjibu wa haya maswala. Na kama ulivyouliza, je, tutawezaje kusadiki kwamba haya yatatekelezwa? Nadhani ni katika mijadala na katika jinsi vile NASA na Jubilee watazidi kuelezea kwa undani jinsi watakavyotekeleza haya masuala, ndipo Wakenya wataweza kujua bivu na mbichi.
Na mbichi.
Lakini ikiwa tu ni kusema kwamba tutaleta uwiano, hakuna uwiano katika taifa letu, tutaleta uwiano na hatuendelei na kusema tutafanyaje, tutatumia mbinu zipi, tutatumia taratibu zipi, tutafanya nini, na utofauti wa jinsi mambo yalivyo kwa sasa na jinsi Jubilee inavyotekeleza na sisi.
Mbinu zipi? Tutafanya nini tofauti na inavyofanyika hivi sasa tunavyotizamia?
Kwa hivyo hapo sasa ndio mjadala. Sasa mkondo wa kisiasa na tukielekea katika uchaguzi mkuu unapaswa kuwa katika mijadala inayohusiana na haya maswala saba.
Na nimeliuliza hili swali makusudi kwa sababu nitakupatia nafasi mheshimiwa sasa hivi. Nimeliuliza makusudi kwa sababu utapata kwamba mengi ambayo wamelenga NASA, wamelenga pale ambao kuna dhana kwamba Jubilee hawajatekeleza. Hawajalenga miundo msingi, hawajalenga barabara na mambo kama hayo. Wamelenga uwiano, wamelenga ugatuzi na masuala kama yale ambao kuna dhana kubwa sana kwamba Jubilee hawajatekeleza. Lakini nilikuwa namsikiliza, sijui nani anamkumbuka hapa, Sheikh Khalid Balala wa Mombasa, IPK wakati hizo. Amezungumzia tatizo kubwa na Kenya, na haijalishi ni nani atakayekuja mamlakani na lolote lile atakalosema, iwapo kwamba miundo msingi wa kisiasa tulizonazo kwamba haitaangaliwa. Na ningependa tumsikilize Balala hivi sasa, Sheikh Balala akizungumza.
Problem ya Kenya si serikali. Problem ya Kenya si watu. As much as there are good people in the coast, there are some bad people. Lakini sasa we must set an example to get support. Kenya hii shida yake ni system. Nidhamu yenyewe ni mbaya. Ikiwa mashini ya gari haifai, gari haipigi moto, how would the vehicle go? However good the driver is, anaweza kupeleka gari? Kwa hivyo sisi tunapigania hata ukabila na ufisadi hauondoki bila nidhamu nzuri. Wazungu wanatushinda kwa sababu ya nidhamu.
Ukimsikiza Sheikh Balala hapo vizuri, anakuambia ni systems. Kwamba hizi systems hata ufanye nini, hata ukimweka nani. Ndio saa zingine wengine wanasema kwamba wanamhurumia Uhuru Kenyatta, kwamba anajaribu, lakini ukweli wa mambo ukiangalia ni kwamba Wakenya bado tuna matatizo chungu nzima, na hivi sasa tunapewa ahadi zingine, na ndio nasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Mkenya wa kawaida kuamini kwamba mambo ni kwamba ni ahadi tu ahadi, tusipoangalia muundo msingi wa kisiasa tulionao. Mheshimiwa, sijui utasema nini kuhusu?
Unajua TJ, kwanza nimemsikia Sheikh Balala. Na kweli system nayo huendeshwa na watu. Na uongozi ndio shida yetu hasa, hata sio system. Sababu ukisema ni system,
Kwa hivyo hata sasa uongozi uliopo pia
hiki kijitabu,
Ni system pia.
hii ni system. Na
vizuri anavyosema mheshimiwa, uongozi ndio tatizo, hata ule uliopo hivi sasa,
system yetu, nataka nikwambie system yetu ndio hii katiba.
katiba.
Kwa hivyo utekelezaji na venye tutaweza kufuata yale mambo ambayo sisi kama Wakenya, hata wale ambao hawakuamini hii katiba sana, ambayo akina Bobby na wengine walitutengenezea, na tukakubaliana sisi wote kama nchi ya kuwa hii ndio katiba ambayo tutafuatilia ituongoze.
Na sote tukaipigia kauli moja. Naam. Ndio.
Tukiweza kutekeleza hii katiba na tuifuatilie kwa maanani, na tuwe na uongozi mwema, nafikiri shida yetu kubwa ni uongozi. Na kunazo shida ambazo ni zetu sisi kama Wakenya, sisi wote.
Ndio.
Na nimesikiza yale ambayo yamekuwa yakitajwa, mambo ya uwiano, mambo ya kuwaleta Wakenya pamoja, mambo ya ufisadi. Lakini najiuliza kama Mkenya sasa, hata sio kama mwanasiasa. Niliweza kumsikiza Mheshimiwa Moses Wetangula akiongea mambo ya ufisadi. Nikajiuliza, huyu Wetangula ni yule tu ambaye ana madai ya kukula ubalozi mkuu wa Kenya huko Tokyo? Huyu Wetangula ndiye alikuwa pia na kesi ya ubalozi mahala sijui ni Nigeria. Nikajiuliza kama huyu ndiye ataongea mambo ya kupigana na ufisadi, Yenyewe haki tuko na shida hii Kenya. Nikawasikiza wengine ambao kila siku siasa yao ni siasa ya kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Wale ndio Kenya hii walituletea shida wakisema watapigana na ukabila, na nakumbuka vizuri hawa ndio wale wale walituambia mwaka wa 2007 ni 41 against 1.
Wakasema watapigana na ukabila.
Tukija sasa miaka 10 baada ya 2007 post election violence, wanatuambia ni 40 against 2. Najiuliza haki kama hawa ndio watu wanatuambia mambo ya ukabila.
Lakini mheshimiwa, ushawahi kujiuliza saa zingine kwamba saa zingine huwa ni 1 against 41 ama 2 against 40, 40 whatever we have, kwamba sio huwa si huku na kule?
Unajua mimi huwa sijiulizi hivyo. Hapo ndio shida ya uongozi iko.
Tatizo ndio.
Kama tuna viongozi ambao wanahisia na ambao wanaweza kuwaelekeza Wakenya kuamini ya kuwa ni kabila 41 dhidi ya moja ama kabila 2 dhidi ya kabila 40, hapo ndio shida iko. Shida sio system, shida ni hao viongozi. Viongozi ambao wataka wewe kama Mkenya, TJ, tukuangalie ama wewe kama kiongozi wa Radio Maisha leo hii.
Ndio
Hawa watu wote ambao wameajiriwa na Radio Maisha wakuangalie wewe, sijui wewe ni kabila gani, hata sijai kuuliza bana. By the way, hata sijui wewe ni kabila gani, hata sijui wewe ni Mkenya.
vizuri kwamba hata huwezi jua Mkenya
Sasa hawa watu ambao wanafanya kazi chini yako, wewe kama kiongozi wao, wakuone kama wewe kabila fulani, tuseme wewe Mkikuyu, wakuone kama wewe TJ kama Mkikuyu, lakini wasiangalie
ile kazi, ule uongozi, sifa zangu za kikazi.
ile kazi, utendakazi, uongozi ambao watenda kwa Radio Maisha.
Naam, ndio
Hapo ndio shida iko. Na kama ungepata baadhi ya wale ambao mnafanya kazi nao ambaye ataweza kuwachochea wale ambao wanafanya kazi chini yako na wale ambao unaongoza na kuambia huyu jamaa mkabila, angalia huyu msichana wa kupika chai, huyu ni kabila lake, angalia huyu messenger mwenye huleta gazeti kila asubuhi, huyu kabila lake. Hisia za wale mnaofanya kazi nao na wale unaongoza zitaweza kufuata yule ambaye ni mchochezi. Nataka nikuambie leo hii, hawa watu wa NASA ni wachochezi, ni wachochezi wa kuwachochea Wakenya kwa misingi ya kikabila. Kama ni ufisadi, ni wafisadi kupindukia. Ati Wetangula ndiye anaambia watu mambo ya ufisadi.
zaidi ya Jubilee.
Ati Raila Odinga ndiye anaambia, sio zaidi ya Jubilee, ni wafisadi kupindukia. Sijawahi wafisadi. Umeona ile mzungu Burgess yule wa Dominion Foods amesema mambo ambayo amesema, na amemwambia Raila mwenyewe, familia yake, wafuasi wake wa kisiasa wale wa karibu sana, wa undani sana.
Ndio,
Na haya yote mwataka tusahau. Mimi sitosahau, sitokubalia Wakenya wasahau.
na ndio maana umepewa nafasi kila siku nakwambia.
Lazima niwaambie Wakenya, huyu Raila ni yule yule, huyu ni yule yule. Wakati alikuwa waziri mkuu alienda na pesa ya vijana, sijui na wazee wakakula pesa, vijana wakakula huu, na ikaambiwa ni kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Tukaambiwa ni hyacinth inatolewa Nairobi Dam. Constituency ambayo alikuwa anaongoza ya Kibra, siku hiyo ilikuwa inaitwa Lang'ata. Hapa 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 nyuma yetu hapa hapa. Hyacinth bado iko pale. Iliondolewa siku mbili, pesa zikapotea zote, mabilioni ya fedha.
Ningependa kumpatia nafasi wakili.
Nimalizie, nikimalizia.
Naam.
Kwa hivyo tukiangazia yale mambo ambayo hawa watu wa NASA wanasema, tupime na tuweke kipimo, tuangalie ni nani mwenye kusema. Unajua, angalau kidogo kama ni Kalonzo angesema mambo ya ufisadi, nikumbuke tu huyu ni kashamba tu kadogo hapa Yatta, ile ya NYS, hiyo tu ndio shida kidogo. Lakini hata kama ni mambo ya ukabila, Kalonzo angalau sisikii mambo na ukabila sana.
Wizi ni wizi, hakuna shida kidogo. Kama ni kweli amechukua, wizi ni wizi kwa Mkenya wa kawaida.
Lakini mwizi ni mwizi, na ndio nataka nimalizie na kusema mwizi ni mwizi, wafisadi ni wafisadi.
Mkenya ameibiwa vya kutosha. Naam.
Wako wafisadi Kenya hii, na ndio ningekubaliana na Balala, tuko na shida pia ufisadi, na tujiangalie pia sisi kama Wakenya, hasa wakati huu wa uchaguzi. Tujiangalie sana tukiulizana, wewe kama Mkenya wampigia TJ kura, wampigia wakili hapa Bobby kura ama Kimani Ichung'wah sababu ya ile shilingi 200 akupea, ama sababu ana agenda ambayo akuuzia. Ujiulize pia, wampigia mtu kura sababu ni kabila lako, ama anaongea ile uchochezi ambayo wewe inakukaribia ya kuchukia mtu mwingine kwa msingi tu wa kabila lake.
Ana sifa za uongozi
Ni waombe wa Kenya tuangalie watu na tuangalie watu na agenda ambayo wako nayo, ile kazi ambayo watu wanakuambia.
wako nayo.
Na ni vizuri sababu hawa watu wa kunaswa Wamenaswa wenyewe sababu hawakuwaonyesha Wakenya ajenda yao ni gani, isipokuwa ile agreement. Ukisoma article 10, wewe Bobby ni mkaguzi ni wakili wa chama moja hizo vyama chafu.
Wacha kumwekelea Bobby.
Alikuwa
Bobby ni wakili.
expert wa chama cha ODM wakati wa CORD, si wa CORD wakati wa hii electoral reforms.
Wa code,
Na kwa hivyo nafikiria labda kama ungesoma usome ile article 10 ya ile agreement yao, utaona hiyo ndio imebeba uchafu wote wa hawa watu.
election laws.
Ule uchafu ambao ni wa kutaka Wakenya wafuate ugawi wa vyeo kwa wanaume wanne ama na mabibi zao na marafiki zao pale.
Asante, asante mheshimiwa.
Isiwe hoja sio Wakenya. Hoja ni venye sisi hapa tukiwa studio, venye tutagawanya mamlaka. Hata hii katiba tuifanye ni makaratasi, tupilie mbali, tuanze kuibadili. Na Bobby, wewe ni wakili, utuambie kama tuanze kubadili hii katiba miaka 7 ni 2017, miaka 7 tu baada ya kupitisha katiba tu create vyeo sijui za chief minister, za prime minister, ili mwanaume mwingine apate kazi na Mkenya anaumia.
Sawa mheshimiwa. Shukrani.
Wapeleke ukora mbali.
Asante, tumekusikia. Wakili,
Hata nimekasirika, niende.
tatizo hapa ni kubwa sana, kwa sababu ukimsikia mheshimiwa hapa akizungumza, anayozungumza ni kweli, ila la kusema hapa ni kwamba hata Jubilee ni wezi, hata Jubilee ni wafisadi, hata Jubilee ni wakabila, kama upande huo mwingine.
Mimi sijasema chama, hakuna chama.
Sasa
Unajua mimi ni mwana Jubilee.
Jubilee ni watu, Jubilee ni watu, ni watu.
Hapana, usiseme Jubilee TJ, sababu mimi ni mwana Jubilee. Mimi si mwizi, mimi si mkabila, mimi si mfisadi.
Tukisema NASA, wala siwatetei NASA,
Mimi sijasema NASA, nimetaja watu kwa majina.
lakini kati yenu wako wafisadi.
Nimetaja Wetangula anakisiwa ako na hutuma.
Tumekupa nafasi mheshimiwa.
Lakini usiseme Jubilee, sema watu kwa Jubilee na uwataje kwa majina.
No, tumekupa nafasi. Wizi unaoendeshwa katika serikali ya Jubilee hivi sasa ndio wizi
Kenya sio serikali.
unaopelekea Wakenya kufa mahospitalini, unaopelekea Wakenya kufa njaa, na sidhani, na ndio maana nikauliza hata NASA wanatupatia ahadi, tutawasadiki vipi na ahadi tu? Na ndio maana tukampatia nafasi Khalid Balala azungumzie na akasema ni systems.
Hata Bobby hawaamini.
Maoni yako wakili, kwa sababu wanasiasa ni wale wale.
Na ni wale wale.
Naam.
Na sisi wa Kenya ni wale wale pia.
Ndio janga hilo sasa kubwa.
Na nakubaliana naye Sheikh Balala kwamba lile ambalo tunapaswa kuingiza katika michakato yetu, serikali, dola yetu ni nidhamu. Mfumo upo, nakubaliana na mheshimiwa kwamba ukiangalia katiba na ndani ya katiba pia hiyo ibara ya 10 ambayo inaleta nguzo za uongozi bora zimo. Ukiangalia sura ya 6 ya uadilifu katika uongozi, leadership and integrity. Na ukiangalia kuna ibara tofauti tofauti ambazo zinanafsisha ili swala la nidhamu.
Na kabla hatujaziangalia kwa undani, labda twende kwa matangazo ya biashara kisha turudi kwa hayo yote ambayo unayo, ambayo umeyatayarisha kutuambia, hasa ukizingatia katiba.
Haya.